Kwa mfano, leo hii mtu anakwenda katika mahakama zetu, mahakama za sheria, na mtu anapewa adhabu, nenda katumikie kifungo labda cha miaka 10 au 15 au 20. Lakini ikienda kule anaambiwa bwana, hakuna haki ya kuweza kukutana wewe na mwenza wako. Lakini katika vitu vingine vya kisayansi, manake pia huyu mtu huyu asipopata hicho kitu huenda akapata madhara ya kisaikolojia. Na muda mwingine anashindwa kuvumilia, manake inabidi sasa afanye ile ngono ya kujichua. Kwa unapofanya vitendo kama vile, manake kwamba unaua mishipa. Sasa yule mtu anapokuja kumaliza kifungo chake sasa, anaporudi uraiani, maana unakuwa baadhi ya sehemu zake hazifanyi kazi ipasavyo. Kwa mjia kwamba sasa kuna hichi kitu, kwa nini serikali sasa isije na njia mbadala ya kuweka utaratibu, kama ni sheria, kama ni nini, weka utaratibu mzuri, ni kwamba basi kwa kuna hii haki nyingineyo ili ya kuweza kupunguza huu kakasi. Na wengine wanafikia kama unakuta kuna baadhi ya vitendo huwa vinasemekana. Kwa mfano ukienda